Utafiti ambao uliwahi kufanywa na taasisi ya moyo ya Marekani, American Heart Association, uligundua kuwa watu wengi hupata magonjwa ya moyo na kufariki siku ya Jumatatu asubuhi. Hii ni kwa sababu baada ya mapumziko ya wikendi wanajikuta wanatakiwa kulazimika kwenda kufanya kazi ambazo wanazichukia na ambazo kama wangekuwa na namna nyingine wangeacha kabisa kuzifanya. Pengine hata leo unaposikiliza ujumbe huu, upo katika hali ya kufanya kitu ambacho hukipendi na unajilazimisha tu kufanya, na pengine ungetamani kufanya kile unachokipenda ila hauwezi. Kati ya maswali makubwa sana ambayo watu wengi wamekuwa wanajiuliza ni swali la kuuliza, nimeumbwa kufanya nini? Ukweli ni kuwa hakuna namna unaweza kufurahia maisha bila kuwa unaishi katika kile kusudi lako halisi la wewe kuja duniani. Kwa upande mwingine, huwa ni vigumu sana kwa mtu kufanikiwa kwa kiwango cha juu kama anaishi nje ya kusudi lake. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini samaki akitoka nje ya maji anakufa hata bila kufanyiwa chochote? Ni kwa sababu kusudi lake linamtaka aishi kwenye maji. Hakuna haja ya kumfundisha samaki kuogelea mara anapozaliwa. Anajikuta tu uwezo wa kuogelea uko ndani yake. Pamoja na nguvu zote alizonazo papa kule baharini, ukimtoa nje ya maji hawezi kufanya lolote. Ndivyo ilivyo unapoishi nje ya kusudi lililoumbiwa, unajikuta unashindwa kila unachojaribu. Kuishi nje ya kusudi lako ni kujitengenezea mazingira ya kushindwa maishani na kukosa furaha, na utajikuta matatizo yafuatayo yanakuandama. Kwanza, utatumia nguvu kubwa sana kufanikiwa katika unachofanya. Ni kama vile simba akiamua kuogelea, anaweza kujitahidi, lakini atatumia nguvu kubwa sana na atafanya kwa shida, kwa sababu hakuumbwa kwa ajili hiyo. Watu ambao wako katika maeneo ambayo hawakuzaliwa kufanya wanachokifanya, utakuta nguvu wanaotumia na matokeo wanayopata havifanani kabisa. Hebu chunguza maisha yako leo, linganisha nguvu unayotumia na matokeo unayoyapata. Linganisha muda unaotumia na matokeo unayoyapata. Je, vinafanana?